Kase unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Ninakusalimu katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Unapoenda mjini na kuingia kwenye matatu, waweza kuwaona abiria ambao wamenyamaza kimya. Yaani unamuona mtu mmoja anatazama rununu na mwingine ameinama anaangalia chini. Yaani ni watu ambao hawataki kuongea. Kila mmoja anakaa kimya. Sijui kama umewahi kujiuliza ni kwa nini wanaamua kukaa kimya badala ya kuzungumza. Ni kwa sababu kila mmoja hataki kujulikana. Hataki jirani yake amjue. Anakaa anafikiri ya kwamba jirani yake aweza kuwa mwizi au hayawani. Na kwa hivyo badala ya kujiingiza kwenye shida, anaamua kuwa mwangalifu na kukaa kimya. Lakini hebu nikushtue, kuna mmoja ambaye anakujua na anakujua kabisa. Hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza kifungu cha 4 na cha 5. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Huyu ni Bwana Mungu na anaongea na Yeremia na kumwambia ya kwamba alimjua hata kabla ya kuingia katika tumbo mwa mamake. Na hata nimetumia neno lisilofaa ninaposema ya kwamba Nehemia aliingia katika tumbo mwa mama yake. Hakuingia, ni Mungu ambaye alimuumba akiwa tumboni mwa mamake. Bwana Mungu alimjua Yeremia sana. Na kuna mtu mwingine katika Biblia ambaye anatambua ya kwamba Bwana Mungu anamjua sana. Hebu tusome neno la Mungu katika Zaburi mlango wa 139 kifungu cha kwanza hadi cha 5. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Hebu tuendelee tusome kifungu cha 13 hadi cha 17. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipougwa kwa ustadi pande zote chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikira zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Mfalme Daudi anatambua ya kwamba Bwana Mungu anamjua sana. Anatambua ya kuwa Bwana Mungu ndiye aliyemuumba hata wakati alipokuwa tumboni mwa mama yake. Na anaendelea na kusema ya kwamba Bwana Mungu anayajua mawazo yake. Bwana Mungu anamjua Mfalme Daudi, na kama tulivyoona alimjua Nabii Yeremia, na si kumjua tu, alikuwa na kusudi la maisha yake.
Hata kabla hajazaliwa, Bwana Mungu alikuwa amepanga ya kwamba Yeremia atakuwa nabii. Tunaona ya kuwa Bwana Mungu alimjua Yeremia na Bwana Mungu alimjua Mfalme Daudi. Na kama alivyowajua hao, nawe pia Bwana Mungu anakujua. Anakujua na anakuwaza mema. Hebu tusome Yeremia 29 kifungu cha 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Mungu aliwaambia wana wa Israeli maneno haya walipokuwa utumwani Babeli. Akawaambia ya kwamba hata ingawa walikuwa wanapitia katika mambo magumu, yeye alikuwa akiwawaza mambo mema. Na wewe pia yawezekana unapitia katika mambo magumu, na pengine unaona ni kana kwamba Bwana Mungu amekusahau. Hajakusahau, anakuwaza mema. Bwana Mungu anakujua sana, na yeye hana mawazo mabaya juu ya maisha yako, anakuwaza mema. Hebu tuone mtu mwingine ambaye Bwana Mungu alimjua sana. Neno la Mungu katika Isaya 44 kifungu cha 28 linasema, nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Huu ni utabiri kumhusu Mfalme Koreshi, yani King Cyrus the Great. Nabii Isaya anatabiri kumhusu na hata analitaja jina lake miaka 200 kabla ya neno hili la unabii kutimia. Yani Bwana Mungu kupitia kwa nabii wake anaongea juu ya Cyrus na anamtaja jina lake na anasema ya kuwa atakuwa mfalme na atawaruhusu Wayahudi kurudi Yerusalemu na kujenga mji wa Yerusalemu na hata kulijenga hekalu. Na anayasema haya yote kabla ya mfalme Cyrus kuzaliwa. Na kama vile Bwana Mungu alivyosema, Koreshi alizaliwa, akawa mfalme na akawaruhusu Wayahudi kutoka utumwani Babeli na kwenda kuujenga mji wa Yerusalemu na hata kulijenga hekalu. Bwana Mungu alimjua Koreshi sana na aliwajua Waisraeli sana na alikuwa amewapangia mema. Nawe pia Bwana Mungu anakujua na amekupangia mema, anakuwaza mema. Ni kama vile unavyoenda kwa daktari. Kabla ya daktari kukutibu, anakuuliza maswali. Anaweza kukutazama na kuona ya kwamba una shida, lakini kabla akutibu, anakuuliza kama nyanya yako alikuwa na shida kama hiyo. Anaendelea, anakuuliza kama babu yako alikuwa na shida kama hiyo. Anakuuliza kama baba yako, kama mama yako ana shida kama hiyo. Na anakuuliza maswali mengine mengi. Anakuuliza maswali hayo yote akitaka kujua historia yako. Anataka kukujua ili aweze kukutibu. Anataka kukujua si eti kwa sababu ana mpango wa kukudhuru. Anataka kukujua ili akutende mema. Bwana Mungu anakujua. Hebu sikiliza vile neno la Mungu linavyosema katika Mathayo 10 kifungu cha 29 hadi cha 31. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Wewe una kichwa na una nywele, lakini hujui una nywele ngapi.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Bwana Mungu anazijua nywele zako zote na amefanya hesabu na anajua una nywele ngapi. Bwana Mungu anakujua sana. Anakujua sana kwa sababu anakupenda sana na anakuwaza mambo mema, anataka kutenda mema. Anawajali na kuwatunza ndege wa angani, na wewe mtoto wake anakujali na anakuwaza mema hata zaidi kuliko ndege wa angani. Usije ukadhani ya kwamba ajali ilitokea ukajikuta hapa duniani, ama pengine ulikuja humu duniani kimakosa. Ulikuja humu duniani kwa sababu Bwana Mungu ana kusudi juu ya maisha yako. Alikuwa na kusudi juu ya maisha ya Yeremia na Yeremia akawa nabii. Na alikuwa na kusudi juu ya maisha ya Koreshi na Koreshi akawa mfalme na akayatenda mapenzi yake. Alikuwa na kusudi juu ya maisha ya mfalme Daudi na Daudi akawa mfalme. Nawe pia Bwana Mungu ana kusudi juu ya maisha yako. Anakujua sana, anakupenda sana na anakuwaza mambo mema sana. Na jambo moja ambalo anapenda sana ni kukufanya uwe mtoto wake. Na diposa alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yako ili akukoboe, akutoe kwenye utumwa wa dhambi. Sasa kile ambacho unatakiwa kufanya ili uweze kuokoka ni kumkubali Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wako kwa imani. Ukifanya hivyo, naye atakuokoa kwa neema. Bwana Mungu anakujua sana na anakupenda sana na anataka uwe mtoto wake. Na kitu kingine ambacho anataka ni uishi maisha ya kumpendeza. Na utaweza kufanya hivyo kwa kuyakubali mapenzi yake yatimizwe katika maisha yako. Uwe ukiomba kama vile Bwana Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake, akawaambia wawe wakiomba hivi: mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kunayo hadithi ya mtu ambaye alitaka kumjua mtoto sana. Mzee mmoja alimpelekea mtoto barua. Na katika hiyo barua mtoto alitakiwa aelezee huyo mzee mambo mengi. Alikuwa amwambie jina lake, amwambie majina ya wazazi wake, amwambie shule ambazo amesomea, amwambie alipata nini katika mtihani wa KCPE, na amwambie ni shida gani wanazo katika familia yao. Na si hayo tu, alikuwa amemuuliza maswali mengi kuhusu afya yake. Mtoto alijibu maswali, na hata baada ya kuyajibu yote, huyo mzee hakuridhika. Alimwambia abebe hiyo barua aipeleke kwa mwalimu, mwalimu atie sahihi, aipeleke kwa mchungaji, naye mchungaji atie sahihi, na pia aipeleke kwa chief, naye chief atie sahihi yake. Mzee hakuwa na mchezo, alikuwa anataka kumjua mtoto, amjue kabisa, na diposa akawauliza hao viongozi watie sahihi zao ili ajue ya kwamba maneno yote ambayo yameandikwa katika barua hiyo ni maneno ya ukweli. Mzee aliweza kumjua mtoto na akajua ya kwamba alikuwa na shida nyingi. Akajua ya kwamba familia yake ilikuwa ikipitia katika mambo magumu sana. Baada ya kumjua mtoto, mzee aliamua ya kwamba atakuwa akimlipia karo. Mtoto akaingia katika shule ya upili na mzee akamlipia karo. Mtoto alipofanya mtihani akapita vizuri, akaingia katika chuo kikuu. Mzee akaendelea kumlipia karo na mwishowe mtoto aliweza kuhitimu vizuri sana. Mzee akaendelea kumsaidia na maisha ya mtoto yakabadilika kabisa.
Akawa mtu mwenye mamlaka, mtu mashuhuri, mtu wa kuheshimiwa. Mzee akamjua mtoto, na baada ya kumjua akamsaidia na maisha yake yakaboreka. Naye Bwana Mungu anakujua, anakujua kabisa, anaijua historia yako yote, hakuna kitu chako ambacho hajui, anakujua kabisa. Kile ambacho anataka ni ujikabidhi kwake, naye atakusaidia. Anajua shida zako zote, anajua yale yote ambayo unapitia, anazijua siku zako zote za maisha yako humu duniani, na anajua vile anavyoweza kukusaidia na maisha yako yawe ya baraka milele. Yaruhusu mapenzi yake yatimizwe katika maisha yako, na hakika utabarikiwa. Na hadi tutakapokutana tena, shalom.
Ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni. Bwana, ninakuomba unishike.